Kumbe ni vibaya kucheza na Wakenya jamani. Wewe utafanya mambo zako, but ile siku kitu itakupata utafunguliwa kitabu kama mbinguni vile kutakuwa. Wow. Imagine this lady by the name Beatrice Elachi. Kuna maneno ambazo alikuwa anatumia hii time Ruto alikuwa anapigwa vita time ya Gen Zs and all that. And kuna statement ambayo alimake and alisema, "If Kenya ni mbaya, si upotee. Unaishi kwa Kenya mbaya, kwa nini potea?" Kumbe hizo maneno zilikuwa zirudi kwake. And guess what? Ukiingia kwa comment section ya this lady, utamhurumia tu guys. Si rahisi. So guys, if you're new here, make sure you subscribe, like, share this video. Yeah. And if you're new subscriber here, welcome and feel at home. If you're a returning subscriber, thank you so so much for the support. So let's continue. Yo guys, nimepata hii Kenya usicheza na Gen Z. Gen Z ni moto wa kuotea mbali cause we. Yani watu wanasherehekea, wanafurahia. Watu wanasherehekea wako na sherehe siku ya matanga. Watawaoni kama ni issue kubwa cause ma-Gen Z wako like, "Beatrice, we ni mzazi. Mbona uliongea kitu kama ile?" And ukiona Wakenya wako hivyo, hiyo kitu iliuma sana. And time ya Kebaso alikuwa tu anasema piga piga. Kwanza hiyo ndio kitu ingine moja sana imekasirisha Wakenya na Gen Z. Wengine wanasema ile time tulikuwa tunataka kama nyinyi wabunge mtutetee, ulikuwa wapi? Ulikuwa unasema if Kenya it's bad, ni country mbaya, just get lost, potea tu. But now unaona hii mambo sasa imemfikia, mtoto wake amepass. So ni drama, chaos here and there. Sorry guys, Wakenya wanamwambia sasa, ulijitamkia wewe mwenyewe. Sasa ona, amejitafutia shida, so hafai kuwa analialia hapa. By the way, hata ukitaka ingia hapa, kimbia TikTok, in any social media account, just search Beatrice Elachi's son. By the way, condolences to the family. Mungu ailaze roho ya kijana pahali pema. But ni funzo tu kwa watu wengine ambao ni wazazi. Ukisimama mbele ya watu na useme vitu vingine, fikiria kwanza. Reason first. Don't rush. Don't rush ukimake statements zenye baadaye zitakuja kukuletea shida. Sasa ona, si Gen Z ndo wao wamekasirika, wanamwambia ni alijitafutia, wao wako pale. So you see, kama we ni leader, just ongoza watu vile na ile njia inafaa, wapate haki yao. If ni kujenga barabara, tumia ile pesa vizuri, make sure umejenga barabara. If ni kutetea youth, if ni kutafutia youth kazi, fanya hivyo. Acha kuleta maneno zingine huko mbaya mbaya za kuambia ati watu if Kenya ni mbaya, potea, get lost. Hai. Sasa unaona huyu, unaona? Alafu sasa utaona wakianza kuwa kidnap Gen Zs. You see? So guys, hey, tell me what you think down there in the comment section. Na mimi sina lawyer, jamani, sina lawyer. Sina lawyer. But all in all, condolences to the family once again. So guys, let's meet and just drop your opinions. Was it right for this lady to make such a statement in public kwanza?